Mshiriki wa mashindano ya kuhifadhi Korani Afrika, Ibrahim So kutoka nchini Ivory Coast ameshinda zawadi ya dola za Kimarekani 10,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 27 baada ya kuongoza katika mashindano ya kuhifadhi Quran yaliyoshirikisha nchi 24 za Afrika na kushuhudiwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Aidha, mshindi wa pili katika mashindano hayo yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam alikuwa Abdul Karim Kabito kutoka Uganda, huku mshindi wa tatu ikichukuliwa na Mtanzania Abdul Daud. Akizungumza katika mashindano hayo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuendelea kuitangaza Tanzania kupitia mashindano hayo ambayo yameendelea kupata umaarufu mkubwa ulimwenguni.
Napenda kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kazi zao nzuri wanazozifanya hapa nchini, ikiwemo kusimamia na kuandaa mashindano haya makubwa ya Qur'ani ya Afrika nzima. Naipongeza pia taasisi hii kwa kusimamia na kuendeleza vituo vya elimu na kuendesha misikiti. Kwa taarifa nilizonazo, zaidi ya misikiti 50 inasimamiwa na jumuiya hii. Napenda niziombe taasisi za fedha na wafanyabiashara mbalimbali kuziunga mkono jitihada za taasisi ya Al-Hikma na nyingine za aina hii.
Hii ni kheri kubwa sana, na alama ya kheri ni ile kwamba mvua imejaribu kuengaenga kwa muda mrefu uliopita nyuma, na leo imenyesha kidogo usiku, alafu ikakata kwa ajili ya kuipisha Qur'ani iweze kusomwa. Wasahabu lkhairi lahu matar fa idha jaa al-ibanu tajib wa fawaidu maulana jumalun lisuruhi al-anfus wal muhaji.
Mkurugenzi wa Al-Hikma ambaye ni mwandaaji wa mashindano hayo Sheikh Nurdin Kishki akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kumalizika kwa mashindano hayo amesema mashindano ya mwaka huu yamekuwa ya aina yake kutokana na washiriki wake ambao wengi wana umri mdogo.
Mtanzania safari hii ameingia katika top 3, masha Allah. Lakini kama hilo halitoshi, yule Mganda kipenzi cha Watanzania ndugu yetu Kabito. Ikumbukwe kwa Kabito miaka 3 ya nyuma aliwahi kushiriki, hakuwahi kushinda. Watanzania wakaja juu. Nilipokea simu nyingi, Kabito hasikii vizuri, Kabito haoni vizuri, Kabito ni mlemavu wa ngozi albino, mmeshindwa kumpa hata kaushindi. Nikawajibu, mimi si jaji, meza ya majaji wanahukumu kwa vile ambavyo wao wanaona ni sahihi kuhukumu.
Sisi kikubwa ambacho tumefanya of course tulikuwa kwenye kipengele cha msomaji mwenye sauti nzuri. City College walidhamini kipengele cha msomaji mwenye sauti nzuri, lakini kwa mapana yake sisi tumemshukuru, mashindano yamekwenda vizuri, washindi wamepatikana na sisi tumeburudika. Lakini
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.